Pengine unaweza kaona mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji FC hii leo wakiwa wametoka na nyuso kama za huzuni, ingali tu tayari wameweza kutoa sare ya goli 1-1, yote yakiwa ya penati. Lakini pembeni yangu kuna shabiki kindakindaki huyu wa Dodoma Jiji FC. Kwa nini wana nyuso kwanza ambazo hazina furaha mioyoni mwao? Mambo vipi?
Poa poa.
Jina?
Naitwa Buti.
Unaonekana kama hauna furaha na matokeo ambayo iliweza kutokea baada ya Dodoma FC kuweza kupata sare ya goli 1-1. Tuanzie hapo. Siri yake ni nini na kwa nini hauna furaha kwanza?
Kwanza haya matokeo sio mazuri kwa Dodoma Jiji kwa sababu mechi tatu za mwisho alipoteza na leo mechi ya nyumbani katoa sare. Sio matokeo mazuri kwa kweli, sio mwendelezo mzuri wa matokeo kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo lazima watu wawe na huzuni.
Kumekuwa kukionekana watu wengi sana wakishutumu kwamba hata mchezo ulivyokuwa hawakuona uko vyema. Kocha amekosea wapi kwa mtazamo wako?
Kocha nafikiri kilichomgharimu ni mabadiliko aliyofanya, kumtoa Ambundo mapema, pengo lake lilionekana. Kule mbele pengo lake lilionekana, na baadaye kidogo alivyoingia Omari ndo kidogo timu ikaonekana ina uhai mbele.
Kwa maono yako kama shabiki, una lipi la kuweza kumwambia coach? Yaani baada ya mechi hii na inayofuatia ambayo unacheza?
Kwanza la kwanza viongozi wanatakiwa wafanye usajili kwa sababu dirisha dogo lishafunguliwa, wanatakiwa wafanye usajili, wazibe baadhi ya nafasi. Pili, kwa mwalimu, ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, asichukulie masiala muda wote, kazi inaweza ikafanyaje? Ikaondoka. Ligi ni ngumu na mechi inayofuata ni ngumu zaidi sababu Dodoma Jiji atakuwa nyumbani anacheza na Simba.
Unajua kikubwa tunachotegemea sisi ni ushindi, hasa unapocheza katika mchezo wa nyumbani. Sasa kama inatokea mchezo wa nyumbani haujashinda, kidogo unakosa furaha. Kimsingi mechi tulikuwa tushinde kabisa, lakini ambacho kimetufanya tusishinde, nadhani tuna wachezaji wetu zaidi ya wanne, ma midfielder, winga wawili na midfielder wawili ambao wote ni injury. Ndio maana unaona leo tumechezesha watu ambao kimsingi sio midfielder typical, lakini kwa sababu tumewasajili ndio kilichotokea leo. Ndio maana unaona hata performance haikuwa nzuri sana kwa sababu hatukuwa na typical midfielder siku ya leo katika ringi. Na ndio maana unaona Biashara wamecheza sana leo. Hicho.
Na ukiangalia mechi sasa hivi inayokuja hivi sasa ni ngumu zaidi ya hata hii hapa. Mwalimu achekeche wapi?
Kimsingi mechi zote ni ngumu za ligi kuu. Yaani mechi za ligi kuu zote ni ngumu. Na naamini tunacheza na EF, nadhani tulikuwa tunacheza na mechi na Simba tarehe 24, lakini imeahirishwa mechi kwa sababu Simba wanakwenda nje ya nchi kutuwakilisha. Sasa tutacheza na EF nadhani next week Jumamosi. Sasa kimsingi EF hapa hawezi kutoka. Hiyo ndo msingi, ndo utaratibu. Na kama unavyojua game plan ya mechi ya leo haiwezi kufanana na game plan ya mechi ijayo. Hii ni biashara na tunaifahamu. Tumeona inavyocheza na Yanga, inavyocheza na Polisi, imewafunga Polisi kwao Moshi. Ni timu ambayo ni nguvu na iko strong. Kwa hiyo kimsingi game plan yao leo pamoja na kukutana na injury itakuwa tofauti kabisa approach yake na mechi ya EF. EF atakufa vizuri tena mapema tu kipindi cha kwanza. Tutakuwa tushamuua.
Na hizo ndio tambo ambazo zinazoendelea, ingali hana furaha lakini bado haachi kuweza kuwaambia mashabiki wa Dodoma Jiji FC kuhusu mechi ya Ihefu watakapocheza katika uwanja wa Jamhuri kwamba wao hawataweza kutoka hapa tena, kwamba huo mwiko ulitakiwa uvunjiwe leo lakini imeshindikana. Tusubiri nini kitakachoweza kujiri dhidi ya Ihefu. Paul D. Clark Samson, J19 TV.